Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali unababaika. Maana yake sasa, ama leo nimeona
Allahi, hoja za Mwenyezi Mungu, wa adillatahu, na dalili zake, ala khalqihi, juu ya viumbe vyake, liqaumin ya'lamuna, ili kuwapatia faida watu wanaotambua. Ma nubayinu lahum, wanatambua ni kitu gani tunawabainishia wao. Baada an nashrahaha, baada ya sisi kuchambua maneno hayo, mufassalatan, kwa uchambuzi, fayafqahunaha, basi wakafahamu maneno hayo. Duna aljuhali, kinyume na wajinga wasiotaka kufahamu mambo haya, hayo wapati faida. Alladhina la yaqiluna, ambao watumia akili zao, anillahi, kuhusu Mwenyezi Mungu, bayanahu, ubainifu wake, wa muhkami ayatihi, na hawataki kutumia akili zao kutokana na muhkami ayatihi. Hao Qur'ani daima huwa hayopati faida. Hii ni maana al-idhahi katika aya nambari 11. Insha Allahu taala katika darasa litakayofuatia tutaingia kuichambua aya nambari 12 ambayo inasema wa innakathu aymanahum, wakitengua yamini zao, viapo vyao na ahadi zao, min ba'di ahdihim, baada ya ahadi yao walioiweka, wa ta'anu fi dinikum, na wakatukana katika dini yenu, faqatilu a'immatal kufri, basi waueni viongozi wa ukafiri, innahum la aymana lahum, hakika wao hawana yamini za kweli, la'allahum yantahuna, ili wapate kukoma kufanya mambo hayo. Tafsiri ya uchambuzi ya aya hiyo nambari 12 itakuja kuzungumzwa katika darasa itakayokabili insha Allah taala. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye hakika ya mambo yote yalivyo. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat-tafasir warzuqna ittiba'ah. Allahumma zayyinna bi zinati al-Qur'an warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar ala an-nahwi alladhi yurdika waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna ya rabbal alamin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilman ya rabbal alamin. Allahumma akfina bihalalika 'an haramik wa aghnina bifadlika 'amman siwaka. Allahumma arzuqna al-halala wa barik lana fihi wa ba'id bainana wa baina al-harami kama ba'adta baina al-mashriq wal-maghrib birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka min al-khayri kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam, wa nas'aluka al-jannata wa ma yuqarribu ilayha min qawlin wa 'amalin wa niyyatin wa i'tiqadin, wa na'udhu bika min an-nari wa ma yuqarribu ilayha min qawlin wa 'amalin wa niyyatin wa i'tiqadin. Allahumma wa ma qadayta lana min al-umur faj'al 'aqibataha rashada, faj'al 'aqibataha rashada, faj'al 'aqibataha rashada. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا كربا إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيتك، واقسم لنا من طاعتك ما تبلغنا به جنتك، واقسم لنا من اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.
إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Katika sura At-Tauba, darsa ya tafsiri ya Qur'ani tunayoendelea nayo, tulifika mpaka kwenye aya nambari 11 na 12. Katika aya mbili hizi tukawahi kufasiri aya moja ya nambari 11 na tukabakisha aya nambari 12 ikawa hatukuifasiri katika tafsiri ya al-Idah. Ama tafsiri ya neno kwa neno tulifasiri vile vile. Kwa hivyo tutaondokea insha Allah taala katika hii aya nambari 12 ya sura At-Tauba, aya semayo wa in nakathu aymanahum, pindi makafiri, hususan wakati ule ilikuwa ni Makuraish, mushrikina wa Kikuraish. Lakini aya ya Qur'ani kama kawaida yake huwa ni amun, imekusanya wakati wote na watu wote. Kwa wakati ule ilikuwa inazungumzwa habari ya Makuraish kama tulivyoona mwanzo wa sura. Wa in nakathu aymanahum, kama watatengua yamini zao, min ba'di ahdihim, baada ya ahadi zao walizotamka wenyewe walizotamka. Moja hilo. Pili, wata'anu fi dinikum, na wakawa wanatukana dini yenu. Ama hapa hakutakuwa na msamaha mwingine isipokuwa faqatilu, waueni, piganeni nao mwaue a'immata al-kufr.
Ahadi zao. Na ahadi hii ilikuwa ni sulhu ya Hudaybiyah. Sulhu ya Hudaybiyah ni ahadi ambayo walifanya wenyewe makafiri, wakamzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam asiingie Maka kufanya ibada ya umra mpaka baadaye. Na katika mikataba iliyoandikwa siku ile, kwa muda wa miaka 10 watu wasipigane vita, waishi kwa amani, kila mmoja awe na haki ya kuingia katika mji wa mwenziwe. Waislamu wana haki ya kuingia Maka na kufanya walitakalo pale Maka katika mambo ya ibada, na wao mushrikina wanaingia mpaka Madina kwa muda wa miaka 10, vita visimamishwe. Haya ni katika baadhi ya mambo ambayo yaliandikwa katika sura ya Hudaybiyah, na hatimaye mambo haya wakayavunja yote. Na kubwa zaidi, ilikuwa hakuna ruhusa ya kupigana vita wao wala kumsaidia mtu ambaye anampiga rafiki yao. Mtume alikuwa na waitifaki wake na hao mushrikina walikuwa na waitifaki wao. Ikitokezea kupambana wale waitifaki, hata mmoja katika wao asisaidie. Wakakubaliana hilo, lakini watu wa mwanzo kabisa kuvunja walikuwa ni wao Makuraish, wakawasaidia Bani Bakri kuwapiga waitifaki wa Mtume. Hilo Mwenyezi Mungu hakulikubali, hakulichukulia stahamala. Ndo hapa anasema wa innakathu aymanahum, na pindi wametengua yamini zao, min ba'di ahdihim, baada ya kuweka ahadi yao, wa ta'anu fi dinikum, na wakawa wanatukana katika dini yenu. Faqatilu a'immata al-kufri, hapa itabidi muwaue viongozi wa ukafiri. Kama wakati ule Abu Jahali lazima aondoke duniani, Walid bin Mughira lazima aondoke duniani, Umayya bin Khalaf lazima aondoke duniani. Faqatilu a'immata al-kufri, na hawa wote walifyekwa vichwa vyao katika vita vya Badri. Wakabakia na wengine katika miaka hii inazungumzwa aya hii, walibaki wengine bado wanaambiwa wamalizeni wale ambao wanaongoza ukafiri, waondoeni duniani. Katika neno nakatha yankuthu, fa in wa in nakathu aymanahum, yuqalu, inasemwa na Waarabu katika kutumia neno hili katika lugha, wanasema nakatha alghazala walhabla, ametengua kamba na paa wake, yani kafungua. Halla alkhuyuta, kwa maana hiyo inakuwa kamfungua uzi au kamba, allati taallafa minha, ambao yule paa alikuwa anafugwa, anazoezwa kwa kufungwa kwa kamba ile. Wa arja'aha ila asliha, na badili yake kamrejesha kwenye asili yake. Kwa hivyo nakatha ni kutengua au kufungua kitu kilichofungwa. Ni sawa sawa kusema wayanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqihi. Kwa hivyo nakatha bimaana naqada. Na pili, wal aymanu, wa in nakathu aymanahum, wal aymanu, neno hili kilugha al-uhudu, aymanu hapa ni ahadi. Waqad kana kullu min al-aqidaini, na kwa hakika ilikuwa kila mmoja katika wafunganao ahadi wawili, kullu min al-aqidaini lil-adi yad'u yaminahu, alikuwa anaweka yamini yake ya upeo wa kiapo ili pale asadikiwe anayosema kwa kweli. Yad'u yaminahu fi yamini al-akhar, anaweka yamini yake ndani ya yamini ya mtu mwingine. Kila mmoja alikuwa na apa pale ili asadikiwe kwamba analosema limo ndani ya moyo wake. Kwa hali hiyo, wa innakatha haulai, wakitengua hawa Makuraishi na wengine duniani, mambo ambayo abramathum aymanuhum, zimethibitisha yamini zao, min alwafai, kwamba wao watatekeleza biluhudi, ahadi alladhi aqaduhu ma'akum, ahadi ambazo walizifunga pamoja na nyinyi. Waabu dinakum wa ta'anu dinakum waabu dinakum, Katika neno wata'anu fi dinikum, yani waabu dinakum, wakaitia aibu dini yenu. Kutia aibu kama vipi? Kwa mfano, idha nadaitum ila salati, nyinyi mnapolinganiana mkaitana kwenye sala, Mwenyezi Mungu anasema ittakhadhuha huzwan wa la'iba, wao wanaichukulia sala ni upuuzi na ni mchezo. Kwa hivyo husemezana, watazameni watu wale namna wanavyofurama, ibada gani? Kwa sababu wao hawana ibada hiyo. Kwa hivyo walikuwa wakitukana dini kwa kusema kwamba wanaoswali wanafurama, mara hivi wanazungumza na Mungu asiyoonekana kwa macho. Itikadi yao wanaamini kwamba wao watafufuliwa na hivi na hivi, wakitukana matusi tele. Na huyu mtume wa Mungu walikuwa hakumbakisha kitu. Mara nyingine wampelekee maneno kwamba yeye ni mchawi, mara nyingine waseme kwamba yeye ni mwenda wazimu, mara nyingine waseme kwamba yeye ni muongo, mara nyingine waseme kwamba yeye ni mtunga mashairi na kadhalika na kadhalika. Wata'anu fi dinikum, ay waabu dinakum, wakatia aibu dini yenu, wastahzau bihi, na wakaifanyia stihizai, wasaddu nnasa anhu, na kwa hali hiyo wakawazuilia watu kuingia katika dini hiyo, wakaipaka matope, wakaitukana tukana, hata baadhi ya watu wakawa wanaona haya, wanaona aibu, nataka kuamini hivyo, lakini namna wanavyosema hawa inakuwa hakuendeki. Ima waliwazuilia kwa kutokana dini au waliwazuilia kwa kutumia nguvu. Mara wengine walikuwa washaona alama ya haki, kila alama ya haki imo katika Uislamu, wakawa wanaamua kusilimu, basi wakawa wanawazuilia kwa nguvu. Wa min dhalika ta'anu, na katika matusi hayo fil Qur'ani ni kutokana aya za Qur'ani, wa fi nabii, na kumtukana vile vile hata mtume wa Mungu sallallahu alayhi wasallam, kama kana yafalu shu'arauhum, kama walikuwa wanafanya washairi wao, alladhina, washairi ambao ahdara nabii, alimwagilia mbali bwana mtume sallam dimaahum, damu zao. Maana yake katika ustahimilivu watu wanastahimiliwa, lakini jambo la kutukana Qur'an, jambo la kumtukana mtume wa Mungu, hili kisheria listahimiliwa. Kama atamtukana mtu binafsi, anaweza kuvumilia mtu, na pengine atukana na ukoo wake wote, anaweza kuvumilia mtu, lakini pahala pa mtume wa Mungu imani ya kidini haikubali. Ukimwingia Nabii Muhammad kumtukana, imani ya kidini haikubali kwamba uachiwe salama hivi hivi kabisa, kwa sababu la yu'minu ahadukum hatta yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, haikamiliki imani ya mmoja wenu mpaka Mwenyezi Mungu na mtume wake wawe ndiyo wanaopendwa zaidi mtu kwa nafsi yake kuliko chingine chochote, ukimwacha Mwenyezi Mungu na mtume. Lazima imani ya Muislamu iwe imeweka mtume wa Mwenyezi Mungu mbele. Na kwa hivyo thalathun, mtume akasema tena vile vile, man kunna fikum wajada halawata al-iman. Kuna mambo matatu ambayo akitokezea mtu kuwa nayo anapata ile ladha ya imani. La kwanza kabisa Mtume akasema an yakuna Allah wa rasulahu ahabba ilayhi mimma siwahu, Mwenyezi Mungu na mtume wake wawe ndio wanaopendwa zaidi katika moyo wa Muislamu kuliko chengine chochote, kuliko baba, kuliko mama, kuliko mwanawe, mali yake yote hiyo haina maana kuliko mbele ya mtume wa Mwenyezi Mungu. Akifika mtu pala hapo ataionja ladha ya imani. Kama hajafika hapo hawezi kujua imani ni kitu gani, wala ladha ya imani ni kitu gani. Na jambo dogo kwake litakuwa mzigo mkubwa, anaweza akavunja imani kwa jambo dogo, lakini akishakuwa Mwenyezi Mungu na mjumbe wake ndio wanaopendwa zaidi na yeye kuliko chochote, basi na lije zigo lolote lile, jambo la dhiki kwake anachukua kama kanda la usufi tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu na mtume wako mbele. Kwa hivyo huyo anasikiliza Mwenyezi Mungu anasema nini, Anatizama Mtume kamwambia nini. Huna la kumwambia pahala ambapo Mwenyezi Mungu amesema na Mtume kasema, anaganda pale pale. Kwa hivyo jambo la kutukana Qur'ani kwa Muislamu lazima limuathiri kama imani anayo, kwa sababu hakuna chochote kilichokuwa bora duniani kwa Muislamu kuliko Qur'ani ambayo ni kalamu Allahi, maneno ya Mwenyezi Mungu. Popote atakapoyasikia maneno ya Mwenyezi Mungu yanakadhibishwa, yanafanyiwa istihzai, yanadharauliwa. Muislamu kama hawezi kureact, kupambana na watu pale, hawezi hata kusema, basi na afadhali aondoke. Afadhali aondoke, ataipata salama ya Mola wake kwa kule kuondoka. Na hayo Mwenyezi Mungu amethibitisha kweli kweli kwenye Qur'an wazi wazi pale aliposema, waqad nazala alaykum fil kitabi, waqad nazzala alaykum fil kitabi, Mwenyezi Mungu ameteremsha juu yenu ndani ya kitabu cha Qur'an maneno muhimu sana ambayo yanaonyesha imani ya mtu kuwa ni thabiti kwa mafunzo haya kama atatekeleza. Waqad nazzala alaykum fil kitabi, na kwa hakika ameteremsha Mola wenu juu yenu ndani ya kitabu cha Qur'ani ya kwamba idha sami'tum ayati llahi, pale mtaposikia aya za Mwenyezi Mungu za Qur'ani, yukfaru biha, zinakataliwa kufuatwa, zinakufuriwa, wayustahzau biha, na zafanyiwa stihizai, zachezwa shere. Pahala hapo muumini hapakufai. Fala taqudu ma'ahum, msikae pamoja nao, ondokeni, kwa sababu mkikaa pamoja nao, innakum idhan mithluhum, hakika nyinyi wakati huo mtapokaa nao, kwa hivyo mtakuwa kama wao, sawa sawa na makafiri wanavyoitukana Qur'ani na wale ambao wanafanya stihizai Qur'ani. Kama utakaa pale hapakufai. Innakum idhan mithluhum inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannam jami'a, na Mwenyezi Mungu atawakusanya wanafiki na makafiri katika jahannam wote pamoja. Hakuna kwamba watakaa mbalimbali, wote pamoja, ila wanafiki watakuwa chini zaidi. Aya kama hii imekuja mara mbili kwenye Qur'an, imekuja katika Suratul Nisa'i na ikaja tena katika Suratul Maida. Katika Suratul Maida imeongezeka kidogo, fala taqudu ba'da dhikra ma'a alqawmi dhalimin, usikae baada ya kukumbuka, pengine ulisahau, pengine likupitikia kidogo ukasahau. Watu wanatukana Qur'an, na kutukana Qur'an ni nini? Kutukana Qur'ani ni kuisuta, ni kuikadhibisha, ni kuona maneno ya Mwenyezi Mungu hayana maana. Kwa mfano, kuitaka kuingilia kati, kuondosha hukumu ya aya za mirathi, mtu akataka arithishe anapotaka yeye, huko ni kutukana Qur'ani na kuikanusha Qur'ani. Au kuingilia kati sheria ya ndoa, mtu akaona ni vigumu kabisa habari ya ndoa, mwanamume kuwa na mke zaidi ya mmoja, akaona kwamba huu ni upuuzi, huu ni upumbavu, hii ndio chanzo chote cha maradhi ni haya. Akawa mtu ametaka kuzungumza na Qur'ani kwamba haifai. Kwa maana hiyo imemkandamiza mwanamke. Hapo kwa muumini kama hawezi kureact, basi afadhali ni kuondoka akakae pale pengine mpaka watakapokuja na maneno mengine, hata yakhudhu fi hadithin ghairi, mpaka wakija katika mazungumzo mengine, hapo unaweza kuingia nao mkapanga na kupangua. Lakini wakati ule inazungumza Qur'ani kwa namna ya kukanushwa na kufanya istihzai, fala taqudu ma'ahum hatta yakhudhu, mpaka wazame fi hadithin ghairi, katika mazungumzo mengine yasiyokuwa ya kutukana Qur'ani. Moja ni kumtukana Mwenyezi Mungu, na kumtukana Mwenyezi Mungu maneno yake maana yake ni kumtukana mwenyewe. La pili ni kumtukana mtume wa Mungu au dini ya Kiislamu. Imani ya muumini kabisa ikubali. Na hapa ndipo pahala ambapo Mwenyezi Mungu amesema kwa jambo hili, faqatilu a'immatal kufri, kwa sababu akikuchezelea mtu dini yako, akuchezelea mtu kitabu chako, ina maana amekudhalilisha, kukudhalilisha kukubwa.
Madamu kaweza mara ya kwanza, mara ya pili atachukua hatua zaidi. Na kama utakaa kimya, basi heshima yako Muislamu ni kitabu chako, heshima yako ni dini yako, heshima yako ni mtume wako aliyetumwa na Mola wako, heshima yako yote iko hapo. Kikidharaulika kitabu chako, basi na wewe mwenyewe huna maisha vile vile, huna utu mbele ya watu, hutokuwa na see, maneno ya vijana, hutokuwa na sauti yoyote ya kusema madhali kitabu chako hakifanye kazi duniani. Huna amri, huna mamlaka, huna maoni utakayoyatia kwamba Mungu anasema hivi. Ni kitu ambacho utaambiwa usiletee udini hapa, takuchanganya mambo ya dini na hivi na hivi. Binafsi ya Qur'ani usiitie pala popote pale haitakiwi. Madhali watu wameweza mara ya kwanza, mara ya pili kuchezea kitabu cha Mungu, maana heshima yako yote hapo ndipo itaanguka. Hapa Mwenyezi Mungu anasema faqatilu, waueni aimatul kufri, viongozi wa ukafiri. Fahum, kwa sababu wao aimatul kufri wa hamalatu liwaihi, wao ndio viongozi wa ukafiri na ndio wabebaji wa bendera yake ukafiri. Almuqaddamuna ala ghairihim bizamihim, wao ndio wenye kutangulizwa mbele kuliko wengine kwa kujigamba kwao. Fahumul ajdaru, basi wao imeelekea zaidi bilqatli walqitali, kuuawa na kupigwa vita. Hamkulifanya hilo, ngojeni upepo utakapokuzungukeni nyinyi. Kama mtawaachia, basi ngojeni upepo utakapokuzungukieni nyinyi. Wao sasa wanaona ala, wamekaa kimya, ala, kumbe mboga. Basi leo aya hii, kesho chezee aya hii, kesho aya hii. Tahamaki kitabu cha Mungu hakifanyi kazi. Labda waumini wawe wanakitamka kwenye sala tu basi, hilo halioshughulishi watu duniani. Swalini sana, someni Qur'ani sana, kwa kusoma tu. Tena wanaweza hata wao kutoa michango ya pesa na vyakula kwa watu kuhifadhi Qur'ani kama wanaimba nyimbo tu. Madhali waona wasiwasi, sheria hazitumiki basi. Lakini kwa kuimba tu watatoa mpaka funds na wao donation, kwamba hii ndio mchango wetu, watoto wahifadhi Qur'ani. Hiyo haiathiri kitu kwao, inaathiri pale ambapo amri zake zinafanya kazi. Hapo ndo pale pagumu kwao, watajaribu kutoa kila aina ya matusi kutokana na Qur'an Karim. Kwa hivyo fa innakathu aymanahum wa innakathu aymanahum, wakati watu wametengua yamini zao, ahadi zao, min ba'di ahadihim, baada ya kuzila yamini hizo kwenye ahadi zao, wata'anu fi dinikum, na wakawa wanatukana katika dini yenu, imma kutukana Qur'ani au kutukana mtume au kutukana lolote katika Uislamu. Hapa ndiyo faqatilu aimmatal kufri, wapigeni vita muwaue viongozi wa ukafiri. Innahum la aymana lahum, hakika wao hawana yamini za kweli. Fahiya ay inna uhudahum la qimata laha, ahadi zao walizoziweka hazina kima chochote cha uzito, wamezivunja wenyewe, hakuthamini. Na katika kitu kichukizacho duniani ni mtu kuvunja mkataba ambao yeye mwenye kutia saini. Anapovunja ina maana kwamba ameleta jambo ovu. Fahiya mukhadi'atu lisaniya, hiyo itakuwa ni khadaa ya ulimi. La yuqsadu alwafa'u, yamini hizo hazijakusudiwa kutekeleza biha, ukweli wa ahadi zake. Kama qala subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu pala pengine, yakuluna bialsinatihim, wao wanasema kwa ndimi zao, ma laisa fi qulubihim, ambayo hayamo katika nyoyo zao. Fama asra'u ma tunqadu, je, ni wepesi gani kuweza kutenguliwa jambo ambalo mtu kalitamka kwa ulimi tu, katika moyo ikawa halipo. Fama asra'u ma tunqadu, ni wepesi ulioje wa jambo hilo kutenguliwa. Idha wajadat alfursatu, pindipo ikipatikana nafasi samiha ya bahati, basi wakati wote watavunjilia mbali jambo hilo. Innahum la aymana lahum, hakika wao hawana ahadi za kweli. Wapigeni vita, waueni, la'allahum yantahun, ili wale waliobaki walio chini yao wapate kukoma jambo la kutengua ahadi wakiiweka, na wakome jambo la kutukana dini, jambo la kutukana Qur'ani, Jambo la kumtukana mtume wa Mungu latia uchungu sana kwa waumini. Kumsikia mtume wao ananyanyaswa, anafedheheshwa, anadhalilishwa, anatamkiwa mabaya mabaya. Kwa hakika jambo hilo halistahimiliki. Mwenyezi Mungu anasema ikiwa tutukana katika dini yenu, basi moja kwa moja hivyo ni vita wamevitangaza. Waueni la'allahum yantahun, ili wapate kukoma. Ai qatiluhum, wapigeni vita, rajaa an yantahu, kwa kutaraji kwamba watakoma, biqitalikum, kwa kupigana na nyinyi, iyahum an kufri, kutokana na ukafiri, wa nakthi al-aymani, na vile vile watakoma jambo la kutengua yamini zao, wa naqdhi al-uhudi, na kuvunja ahadi, wal audatu ila qitalikum, na kurejea mara kwa mara kukupigeni vita, kama qadaru alayhi, kullama qadaru alayhi, kila wanapopata nafasi basi watakoma mara ya pili kufunga jeshi kuja kupigana. Cheti muonekane nyinyi vile vile mmekuwa ni makakamavu mashujaa, lakini mkikuja kwenye mikono akasema hamwezi, watakuchezeni sana duniani. Wa fi dhalika imakum, na katika aya hii hapo kuna ishara ya ashirio.
Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali unababaika. Manake sasa, ama leo nimeona.